Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake kuhusiana na lile jambo letu tuliokuwa tukilisema ndani ya vipindi vyetu mbalimbali tukihusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani tunaweza kuwafuturisha watoto yatima, lakini pia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia wajane na wazee, walillahi alhamdu, lakini pia kuwavesha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubakiza katika masaa machache tu tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukumbuke kabisa kwamba Irshad Foundation pamoja na Global Publisher tukiwa kama wasimamiaji kuhusiana na suala zima hili la kuwafuturisha watu hawa, ndugu zanguni, vile ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliweza kutufadhilisha kwa namna moja au namna nyingine, leo hii tumeweza kupata vitu vya kuanza. Maana yake tumewakaribisha wadau, na alhamdulillah ndugu yetu miongoni katika ndugu yetu mzuri sana Talib, alhamdulillah ameweza kufanya kazi kubwa sana akishirikiana na wadau mbalimbali katika kulianzisha jambo hili. Alhamdulillah jambo limeanza na jambo linaendelea, maana yake Ramadhani ndiyo tayari imeingia. Hichi tulichokipata alhamdulillah leo tumekabidhi kama Irshad Foundation pamoja na Global Publisher tukishirikiana kwa lengo na makusudio. Ndugu zanguni, tunahitaji tuweze kupata yale ambayo yaliyokuwa mazuri, tupate duniani, lakini pia tupate katika maisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hili ni jambo letu, sio jambo la Irshad au si jambo la Global Publisher, la hasha wakala, wala si jambo la Saleh, wala si jambo la Sheikh Ahmed Kandauma, la hasha wakala. Hili ni jambo letu sote, tunahitajika tulisimamie kwa hali na mali. Na leo hii tunawakaribisha wadau mbalimbali. Kama tunavyojua ofisi zetu ziko Sinza hapa, ukishuka tu Sinza Mori ukiuliza Global Publisher ndugu yangu utafika. Tunapokea mchele, tunapokea sukari, tunapokea kila kitu katika kuweza kulifanya jambo hili likae katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini pia tuwashukuru wale wote ambao waliofanza jambo hili kwa kulianzisha. Jambo limeanza na fatha tayari imepigwa alhamdulillah. Sasa hivi tuanze kulikimbilia jambo hili la kheri ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa taufiki. Ndugu zanguni, mimi ni Sheikh Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia tupo na Global Publisher. Walillahi alhamdu, kwa fadhila na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiongozwa na mbunge wetu Eric Shigongo, walillahi alhamdu, lakini pia tukiwa na general manager wetu Mrisho Abdallah, lakini pia tukiwa na Saleh katika jambo hili la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulie taufiki na atutilie nguvu katika jambo hili.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hidaya binti Shaaban Shomvi, ni mlezi wa watoto yatima na waishio katika mazingira hatarishi. Tunapatikana Tuangoma, nyuma ya sekondari ya Joji, na unatelemkia kituo cha Sako. Hakika tuna watoto ambao waishio katika mazingira magumu sana na mayatima. Watoto wetu wengine tumekuja nao hapa ambao ndio mnawaona hapo. Basi inshallah tumepokea hizi sadaka kutoka huko zilikotoka. Inshallah Mwenyezi Mungu tunasema awalipe wote ambao waliokuwa wametoa sadaka hizi, Allah awajazie kikubwa zaidi. Na mimi nikiwa ni mlezi wa watoto hawa wa Tanzania Kwanza Foundation, na pia ni mkurugenzi wa Tanzania Kwanza Foundation na ni mwanzilishi wa Tanzania Kwanza Foundation. Irshad Foundation pamoja na Global Publisher kwa jambo hili ambalo waliowafanyia watoto wao, hakika Mwenyezi Mungu awalipe kikubwa na kikubwa zaidi. Lakini pia tunamshukuru ndugu yetu mlezi mwenzetu Twalibu Bilali, Allah amlipe kokote aliko, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, na kikubwa hichi alichokitoa si kidogo, basi ni kikubwa na ni kikubwa, na Mwenyezi Mungu amzidishie kikubwa na kikubwa zaidi aweze kuwahudumia watoto wake. Tunawakaribisha wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi, ndugu zetu wote tunawakaribisha, karibuni. Mkija hapa Global mtapata kuleta vile ambavyo mlivyokuwa mmekusudia kuvileta, basi mtapata Pokelewa na wataitwa watu mbalimbali kuja kupokea misaada hii. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika Mwenyezi Mungu hutoa kheri zake katika huu mwezi. Ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, naomba tushirikiane kwenye hili.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Omari Abdu Kiaruzi, ni katibu kutoka kituo cha Mwandaliwa kilichopo Mbweni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kushukuru Global Publishers pamoja na Elshahad Foundation, lakini pia kwa kaka yetu Twalib Bilal ambaye kwa namna moja au nyingine kwa pamoja wameweza kushirikiana katika kuwezesha jambo la leo kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Kiujumla, sisi kama walezi tumefaidika sana na jambo hili kwa kuwa tunaenda kuanza mfungo wa Ramadhani siku si nyingi. Kwetu ni faraja kwa kuwa mwanzo ni mzuri, lakini zaidi tunapenda kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho wameweza kukifanya, basi Mwenyezi Mungu akaongeze pale walipopunguza. Lakini pia kwa watu wengine, wadau mbalimbali ambao wataweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea kuwasaidia watoto wao, litakuwa ni jambo jema zaidi. Hivyo tunazidi kuwaombea na karibuni sana. Asante.
Naam, ndugu zanguni, alhamdulillah kwa fadhila na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama mnavyoona tayari tumesha kabidhi, walillahi alhamdu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie kupitia iftari iwe ndio ufunguzi wa mambo yote yetu ya kheri kwa wale ambao tayari wamelianzisha katika jambo hili. Alhamdulillah, ndugu zanguni, tuwashukuru tukiwa kama Irshad Foundation pamoja na Global Publisher. Sisi ni wasimamiaji wa jambo hili la kheri, na alhamdulillah leo limeonekana kama hivyo ambavyo mnavyoona vitu tulivyovipata na leo tumekabidhi. Mwenyezi Mungu aweze kututia nguvu, na tunawakaribisha wadau, karibuni, karibuni katika jambo hili la kheri. Ramadhani ni mwezi wa baraka, Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Tukurubie katika kuwalelea watoto hawa hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kukubaliwa yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.